Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo wikendi. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Philip Omondi. Naibu Rais Rigathi Gachagua anashikilia kuwa kungatuliwa kwake afisini kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye ni sawa na kubatili uamuzi wa Wakenya. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi mjini Meru, Gachagua anasema Wakenya walifanya uamuzi wa kumchagua yeye pamoja na Rais William Ruto na kuwataka wanaoendeleza mchakato huo kukoma, kwani unaligawanya taifa. Kunao wanaotaka Gachagua achukuliwe hatua kwa kwenda kinyume na kiapo cha naibu rais. Alan Ochanda na uketo wa taarifa hiyo.
Wakati ukiendelea kuyoyoma ndivyo naibu rais Rigathi Gachagua anavyozidi kuukwea mlima Kenya, na hii leo alipanda jukwaa la kanisa la MCK All Saints Kinoru katika kaunti ya Meru alikoshiriki maombi ya Jumapili kupaza kilio zaidi. Rigathi sasa anasema iwapo wabunge watatekeleza tishio lao la kumfurusha afisini kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, basi ni sawa na kubatilisha uamuzi wa Wakenya.
It is my prayer that we should always respect the will of the people. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods.
Mwezi mmoja uliopita umekuwa kama ndoto mbaya kwa naibu rais, kwani wandani wa Rais William Ruto wamemwelekezea mkuki wakimshutumu kwa kwenda kinyume na kiapo alichokula mbele ya umma. Masaibu yake yakiwa na mfanano na aliyoyapitia Ruto akihudumu kama naibu rais, ila Gachagua anaonekana kuwa mpweke akiungwa mkono na wabunge wachache.
Already more than 300 signatures have been collected pale bungeni, na Wakenya watasoma mashtaka yale ambayo itawekwa pale bungeni.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, kulingana na wanaosukuma kutimuliwa kwa Gachagua, ndiye wanayedhania ana ufaafu wa kujaza nafasi yake kama naibu rais. Hili likiibua mdahalo kuhusu Mlima Kenya Magharibi na Mlima Kenya Mashariki na kuvutia shutuma kutoka kambi ya Gachagua wanaosema ni njama ya kuligawanya eneo hilo kwa faida ya watu binafsi.
We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye.
Masaibu ya Gachagua yanapozidi, wito sasa unatolewa kuasisi sheria ya uchaguzi wa naibu rais ya sasa, ambapo mwaniaji wa urais humteua mwaniaji mwenza kabla ya uchaguzi, ikitajwa kama kiini cha mtafaruku huu wa mara kwa mara.
Wewe ulibeba Biblia ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet and you create a departure. You should be arrested.
Alan Ochanda, KTN News.
Tusalie kwenye siasa. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka